Bismillah walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa yaqulu aydan, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa yaqulu al-imam ash-Shafi'i rahimahullah, ma ra'aytu shay'an anfa'u lil-waba'i min at-tasbih. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim, wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa ba'd. Ikhwat al-a'izza, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mwalimu wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, twatoa tena shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana katika salati aljumaa hii. Kama tunavyofahamu, masiku tulionayo ni masiku matukufu, masiku ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya al-Isra na Mi'raj, ambayo kwamba kila mwaka huwa twakumbushana safari hii na huwa twapeana faida mbalimbali katika vikao, hasa kwamba huhusiwa kwa usiku wa kuamkia 27 katika mwezi huu na tarehe nyinginezo. Safari yenyewe kama namna wanavyotueleza wanazuoni, kuna ibarun wa idhat, kuna mazingatiwa mengi na kuna mawaidha mengi ndani ya safari hii, na dakika chache hatuwezi kueleza yote kabisa. Tutatukua mmoja tu katika zawadi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii, na sisi tufaidike nayo, asa huenda tukaitukua tukawa tutakuwa nayo katika nyoyo zetu. Safari huwa ina mambo mengi. Safari ina uzuri wake na safari ina taabu yake. Hata safari zetu za kwenye ulimwengu, huja mtu kapata taabu kwenye safari, lakini na kuna fawaidi nyingi hupatikana kwenye safari, kama namna anavyotueleza wanazuoni. Huja mtu akasafiri ikawa ndio sababu ya kupata afya, kafungukiwa na biashara zake, kapata rafiki mwema, akapata ilmu nyingi kwenye safari. Hata watu walipokuwa wakisema mmoja ambaye kwamba huwa na maarifa mengi ni mtu mwenye kusafiri sana huku na huku, kwa sababu huja akashuhudia mambo mengi, hata kwenye mambo ya kiukulima na mengineo. Yule mwenye kuketi katika mji mmoja tu aliyezoea kulima sampuli namna kadhaa, na yule mwenye kuzunguka kwenye miji mbalimbali atakwenda kuwaona makulima namna wanavyolima kwa sampuli mbalimbali, atapata maarifa. Kwa hivyo hii ndiyo safari. Na safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna alivyotueleza Mwenyezi Mungu, linuriyahu min ayatina, Mwenyezi Mungu atakumuonyesha alama zake, utukufu wake, ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni safari iliyopakata, iliyotukua mambo mengi. Kwa hivyo kwenye vikao vya safari kama hii tukae, tuedheke, tuyatukue, tufaidike, kwa sababu safari hii malengo ya kupewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aende akaone mambo na aje atueleze, na sisi tuwe ni wenye kuyatukua kwa njia mzuri. Rihla tutaieleza kwa ufupi. Kuna rihla ardhia min almasjid alharami ila almasjid alaqsa.
Kisha kuna na rihla as-samawia, ni kutoka Masjid al-Aqsa, msikiti wa mbali, mpaka kwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndilo lenye nguvu. Ni machache wanaosema mwenye mtume hakumuona Mungu. Na kawaida za usul al-fiqh, al-muthbatu muqaddamun ala an-nafs, lenye nguvu ukienda kwenye wanazuoni ni kwa kuwa aktharul ulamai ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mwenyezi Mungu kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu amuone, na akapewa aliyopewa mpaka akarudi Maka. Hii ndiyo ar-rihla al-mi'raj, ar-rihla as-samawiyya. Safari yenyewe wanazuoni kituambia ni birruhi wal jasadi ma'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema subhana alladhi asra bi'abdihi, na abdihi huwa imekusanya arruh wal jasad, si maana ya kuwa ni aliona kwenye ndoto, na hangali kadhibishwa na Makuraish, wala ingali kwa si ajabu mtume akieleza mambo ndoto nimeona kadhaa, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam asema usriya bi al-laila, nimepelekwa usiku mahali pa kwenda kwa mwezi, mtume akawa amekwenda kwa juz'un min al-layl. Kwa hivyo hii ni katika miujiza mikubwa aliyopewa mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Mi'raj, na hili ndilo lenye kutegemewa na wanazuoni wote isipokuwa wachache sana. Ni birruhi wal jasad, ni kwa ruhu yake na mwili wake mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari yenyewe ilikuwa ni kabla al-hijra, mtume kuelekea Madina kwa mwaka mmoja, safari ya Isra na Mi'raj, na ina malengo mengi kama Mwenyezi Mungu atuambia linuriyahu min ayatina. Ina malengo ya taslia, kupumbazwa mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya taabu aliyokuwa nayo aliyoipata kwenye dawa kurejea Taif. Kuna kuonyeshwa mambo mbalimbali, kuna kuonyeshwa malakuti samawati, aone ufalme wa mbinguni, akirudi ardhini aone kwa kuwa haya yaliyomo ndani ya ardhini si chochote katika mbele ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na mengi na mengi ambayo kwamba wanazuoni wamekuja wakatueleza katika malengo ya safari tukufu ya Isra na Mi'raj. Tuende katika zawadi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku huu wa Isra na Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowapitia malaika mitume walikuwa wakimwambia mwenye kuumika, mwenye hili na mwenye hili. Lakini leo katika hutuba yetu tutasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompitia babu yake Nabii Ibrahim alayhi salam. Na Nabii Ibrahim huyu ndiye amefanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata pale makamu Ibrahim, zile nyayo zile wanazuoni tuambia na ndiyo nyayo za Mtume zilivyo, wamefanana sana, na hapana ajabu huyu ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati tukiangalia nasaba yake Mtume tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompitia Nabii Ibrahim alimwambia aqri ummataka salam, nisalimia umma wako. Salamu zatoka kwa Nabii Ibrahim apewa Mtume zije kwetu, tuzisikie ni salamu gani. Wa akhbiru, mueleze anna aljannata tayyibatu turba, pepo mtanga wake ni mzuri, pepo mtanga wake ni mzuri. Azbatul mai, maji yake ni matamu. Leo tupiga makelele maji ni hivi, pepo maji yake ni matamu. Wa anna qai'an, maji hutulia hukaa, watu wakikupanda na lile na lile. Wa ghirasuha, ukitaka kupanda miti ya peponi ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Ukisema mara moja umepandiwa mti katika pepo. Rawahu at-Tabarani. Hapa ndipo tutasimama. Hii ndiyo zawadi tuliopewa, zawadi ya dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mara. Hii ndio Nabii Ibrahim alivyokusudia. Nabii Ibrahim, salamu iliyokuja kwetu sisi Tuwe ni watu wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Na ndipo Mwenyezi Mungu akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Zawadi tuliopewa katika Isra ya kumtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuambia tumtaje kwa wingi. Itakuwa ni namna gani tumtaje Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka iwe ni wingi? Wanazuoni kina Wahaba Zuhaili na wengineo, ukienda ukifasiri aya hii udhkurullaha dhikran kathiran, watuambia fi jami'il ahwal, katika hali zote tuwe ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu katika hali zote. Kisha Mwenyezi Mungu wasabbihuhu bukratan wa asila, mumsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Wanazuoni kwa hutuambia hapa imetajwa asubuhi na jioni, basi kitu kikitajwa mwanzo na mwisho na katikati huingia. Kumetajwa asubuhi na jioni ni wakati mtukufu, kwa sababu kuna malaika huteremka asubuhi na wengine jioni, ama kipanda wakiteremka, kama namna tunavyofahamu wakieleza hali ya watu namna ilivyo. Ndio kina Zamakhshari wakahutu akifasiri aya hii wakawa hutuambia ni katika fi jamii al-awqat, ay fi kafati al-awqat, tuwe ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio zawadi ambayo kwamba tuliopewa, hii ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio zawadi ambayo kwamba tuliopewa. Tuiangalie zawadi kama hii, kisha baadaye tujiangalie na sisi tuliopewa zawadi kama hii. Je, tunayo? Kwanza tuiangalie fadhaili zake. Tuende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwangalie namna anavyotueleza zawadi hii ilivyo. Uende Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia, mathalu alladhi yadhkuru rabba, mfano wa yule anayemtaja Mola wake. Na kumtaja Mwenyezi Mungu dhikrullahi ni mapana sana. La ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar. Tukiketi hapa kufundishana hadha halalun hadha haram, tukiweka tafsiri, tukiweka mambo ya amri bil ma'rufi wa zote hizo hambiwa ni adhkar, ni tukisoma zote hizo zaingia katika dhikrullah, kama namna anavyotueleza wanazuoni. Dhikrullah ni kila jambo ambalo kwamba lakubalika ndani ya dini, lina manufaa kwa mujtamai wa Kiislamu, hilo lote laingia katika dhikrullah. Kwa hivyo Mtume akitoa mathalu alladhi yadhkuru rabba, mfano wa yule ambaye kwamba huketi akamkumbuka Mola wake kwa namna mbalimbali. Walladhi la yadhkuru, na yule ambaye kwamba yeye hamtaji Mwenyezi Mungu. Mathalul hayyi wal mayit, ni mfano wa hai na aliyoko maiti. Rawahu Imam al-Bukhari. Mfano mtu akaketi kama humtaja Mwenyezi Mungu na mwingine akawa hamtaji Mwenyezi Mungu, ni mathalul hayyi wal mayit. Na huko Mwenyezi Mungu naomba tumtaje sana katika usubuhi na jioni na nyakati zote. Suala, je, hii aya na hadithi ambapo kwamba na salamu imekuja tukithirishe adhkar, ndiyo miti ya peponi, ndiyo mambo mbalimbali kama pia tutakavyoashiria. Je, vitu kama hizo zimo kwetu, ziko? Je, adhkari leo ziko? Hili ni suala. Hii zawadi ambayo kwamba iliyoletwa itoka kwa Mtume Khalilur Rahman, ikaenda kwa Habibur Rahman, imekuja kwenye Khairul Umma, umma bora. Je, vitu hizi adhkari ziko kwetu? Hatusemi hakuna, zipo, lakini hali iliyo yasikitisha leo, hali iliyo yasikitisha hasa kwa vijana wetu leo. Wakati tukiziangalia hizi safari za Isra, tusisome tu mbio mbio tukaenda, tuangalie kwa utulivu hii. Leo utaziona vitu hivi ni vichache sana. Leo vijana wetu utamwona kijana ameshika simu masaa mawili, kitu gani? Angalia, afungua darasa, afungua vitu vya manufaa? La. Na yataka tuziangalie, tuchunguze, tusiwate vijana suda, kisha baadaye utaangalia vijana hao waliharibika namna gani. Utastaajabu, mwanangu hatoki nyumbani, Akitoka skuli, akitoka madarasa, uko nyumbani, ilikuwaje akaharibika? Wewe umempa chombo cha kuharibika masaa mawili pale pale ndani ya nyumba. Kila kitu kimo ndani. Ukiwa ni kheri waitaka utaipata ndani, na ikiwa ni shari utaipata ndani. Ni ngapi durusi za manufaa ziko ndani? Ni ngapi Qur'an? Ni ngapi mafundisho mazuri yamo ndani? Lakini na kila uchafu umo ndani ya mobile. Kila namna kufundisha uchafu pia umo. Kwa hivyo tuangalie mabarobaro wetu na masichana wetu, vyombo kama hizi huzitumia katika kupata manufaa ya kidini na ya kidunia ili wapate mustakbali mzuri, au ni upuzi na ukosefu wa adabu na vitu ambazo kwamba hazina faida? Lazima tuwe na istiqadh. Vyombo kama hizi sio basi kijana barobaro aatiliwe tu bila kujulikana kijana kama yule, ndipo pale baada ya muda utamwona kijana amekuwa ni mwingine. Baada ya muda ukimwona kijana mazungumzo yamekuwa ni mengine, kwa sababu ya kutumiwa vyombo kama hizi. Naam, ikiwa zitatumika kwa kheri, basi itakuwa zimeingia katika adhkar. Alhamdulillah, utamwona mwingine ameshika mobile asoma Qur'ani, astafi. Haya ndiyo yafanywe, lakini isiwe ni vijana kutumia vyombo hizi katika kuwaharibia kama namna tunavyoshuhudia mara nyingi. Dhikrullah ni ile ambayo kwamba sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sharai alislam qad kathurat alayya, mambo ya Uislamu yamekuwa ni mengi sharia. Ya Rasulullah, nieleze jambo nishikamane nalo vizuri. Mtume alimwambia nini? Wala yazalu fuka ratban min dhikrillah, saa zote ulimi wako uwe ni maji maji katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umwangalie tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ma amila adamiyun, hajafanya mwanadamu amalan qattu anja lahu min adhabillahi min dhikrillah, hajafanya mwanadamu. Hadithi imepokewa na al-Imamu Ahmad. Hajafanya huyu mwanadamu amali kabisa yenye kumuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu kuliko dhikrullah. Ama kwamba haya ndiyo mambo ya kushikamana nayo. Tuende tumwangalie al-Imamu na Shafi'i akituambia, ma raaitu shay'an anfa'u lilwabai min at-tasbih. Leo vitu kama hizi twazisahau. Leo tukiwa ni magonjwa, tukiwa na matatizo, mara nyingi hatukimbilii vitu kama hizi, mpaka mtu yameshindikana, iliposhindikana aitwe mwalimu wa kumzungua na tayyibul asma'i na tawasuli, amba kwamba hatukatai tadawi, lakini kwanza ni fafirru ila Allah. Al-Imamu na Shafi'i wakituambia ma raaitu shay'an, tutaona twasahau, twababaika tukipatikana na mambo hatukimbilii kwa Mwenyezi Mungu. Na kwanza ni kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yote yako kwa Mwenyezi Mungu. Ndio akisema Imamu na Shafi'i, ma raaitu shay'an, sijaliona jambo anfa'u lilwabai, lenye kunufaisha wakati imeteremka hiyo alwaba. Alwaba ukienda wenye kuzifasiri kwa kwamba ni nini? Ni at-taun, ni maradhi ya kuenea. Kwa hivyo al-Imamu na Shafi'i akituambia sijaona jambo lenye kunufaisha wakati kumetokea ni kipindupindu, ni maradhi mbalimbali, kuliko minatasbih, kuliko hizi tasbih, subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Hizi ndizo zenye kusaidia katika mambo kama haya. Hizi ndizo adhkar, hizi ndizo ambapo kwamba zawadi aliyopewa Mtume. Hizi ndizo Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhimiza, akituambia sabaqa almufradun, sabaqa almufradun, wameshinda watu hao almufradun. Mtume akaulizwa wa malmufradun, hao walioshinda watu, akaosema ni adhakiruna Allah kathiran wadhakirat, hao ndio wamewashinda watu wote, watu ambao kwamba saa zote wao ni adhkar, hawana maneno ya upuzi, hawana baraza za kusengenya, hawana vitu vya kupoteza wakati kama leo mara nyingi sisi mpaka kwenye ayami alfadila, alamakinu alfadila, utaona namna tunavyopoteza wakati. Mpaka watu ukiwa ni Maka, ni Madina, ni ayami Arafa, utaziona maneno ambayo kwamba yametoka katika nidhamu za kidini. Kwenye misikiti, kwenye mingineo, utaona maneno ambayo kwamba hayafungamani.
Mbali na kujipamba na vitu hizi ambazo kwamba tumeambiwa tuzipatikane kwa wingi. Kwa hivyo almufradun ni adhakiruna Allah kathiran wadhakirat, hizo ndizo tutataka tushikamane nazo. Na ndipo pale Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu kwenye hadithi iliyopokewa na Ibn Abi Dunya ambao kwamba ni hasanun bishawahidihi, wengine akituambia hadithi yenyewe ni sahihi, asema inna akhira kalamin faraqtu alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maneno ya mwisho ambayo kwamba sikumuona tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza Mtume ayul a'mali ahabbu ila Allah. Muadh bin Jabal huyo sahaba wakubwa vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ni amali gani inayopendwa na Mwenyezi Mungu? Mtume akamwambia antamuta walisanuka ratbun min dhikrillah, hiyo ndio amali inayopendwa na Mwenyezi Mungu. Wewe ondoka ulimwenguni na ulimi wako ni maji maji katika kumtaja Mwenyezi Mungu, si mambo ambayo kwamba la yusmin wala yughni min juu. Uziangalie adhkar katika ile hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imamu Ahmad, ule Muadh al-Jahani asema, ule mtu aliyemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul mujahidi adham, mwenye kupigana jihadi gani ndiye mtu mkubwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaosema aktharuhum lillahi ta'ala dhikran, hukupigana jihadi na humtaja Mwenyezi Mungu, huyo ndiye mwenye kupigana jihadi mkubwa. Akaulizwa swala lingine Mtume sallallahu, ayu saimina aktharu ajran, yule mwenye kufunga mwenye malipo mazaidi nani? Mtume akasema aktharuhum lillahi dhikran, mtu amefunga na huko katika adhkar. Kila ibada anayoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hujibu hivyo, ni yule ambaye kwamba yumo katika ibada na humtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya yalipokuwa Mtume akieleza na Saidina Abubakar na Saidina Umar wayasikia, Saidina Abubakar akawa humwambia Saidina Umar, dhahaba adh-dhakiruna bikulli khair, dhahaba adh-dhakiruna bikulli khair, wamekwenda wamebeba wenye kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka, kila khairi wamebeba wao. Mtume akamwambia ajal, ndivyo umepata, khairi zote zimetukuliwa na wao. Ndio tukimalizia masala ya adhkari ni mengi na fadhaili zake ni nyingi, na hili ni tunda tulopewa tushikamane nalo. Ndio ile hadithi al-Imamu Ahmad, hadithi ambayo kwamba yenye daraja al-Hasan ya kukubalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min qaumin, hakutopatikana watu ijtamau, watakusanyika. Watakusanyika wafanya kitu gani? Mipira, kama kina mara tunavyoeleza leo, twapoteza wakati. Leo kuna watu waweza kuketi wakasifu player masaa mawili na wanasema hakuna kitu kitakuwa. Twawapa kiraman katibina kazi ya kuandika. Lau utasema la ilaha illallah, subhanallah, astaghfirullah, ni thawabu ni ngapi? Subhanallah bihamdi, subhanallah azim, hujaza mbingu na ardhi. Wewe utaje huyu na huyu, kitu gani tutapata? Leo shabab, leo qillatul maarifa, leo qilla, uchache kwa hatujui. Mara nyingi tuendako utaziona nafasi hizi namna zinavyopotezwa, na mara nyingi tumeeleza wale wazee wetu namna walivyokuwa wakijua, utawaona namna walivyojipamba na adhkar. Haya tumeyaona, mwenye tasbihi yake baada kutoka magharibi mpaka ishai, uko kipembeni hapa, la ilaha illallah, astaghfirullah. Sio sisi mara nyingi watu wako barabarani waangalia magari na hakuna kitu kinachokuwa, bali hupoteza nuru ya macho tu, au watu kwenye shashatu, kwenye remote, kitu gani? Kwani usikae msikitini, usikae nyumbani, tukajipa na tasbihi yako na nini tena na Qur'ani na vitu ambavyo kwamba vitatusaidia. Lakini leo utaziona hasa kwa shababu na hasa kwa wengineo, vitu kama hizi zimeadimika, ni vichache sana. Kienda misikitini utakuta wazee ili watatu kwenye hizbu, au ni mtu mmoja wawili, tena barabara wako ndiani ufanya fujo tu, hakuna lolote linalokuwa. Ambapo kwamba vitu tulizopewa ni kama hizi, fadhaili ni kama hizi, na ruhi kishatukuliwa mambo khalas, hakuna tena kuregea. Ma min qaumin, hakuna watu, ijtamau, watakusanyika, wataketi mahali pamoja, yadhkuruna Allah, wataketi mahali pamoja na kuhumtaja Mwenyezi Mungu. Ikiwa kusema la ilaha illallah ni astaghfirullah, ni kusomeshana. Kwa hivyo hadithi ndio ijtamau, ni pamoja.
Na haikukatazwa mtu peke yake, lakini hadithi hii imekuja wenyewe wameketi pamoja, yadhkuruna Allah, humkumbuka Mwenyezi Mungu, la yuriduna bidhalika illa wajha, hawakuketi isipokuwa ni kukumbuka adhamatullah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, utendakazi wake na mengineo matukufu ya Mwenyezi Mungu, akawa wameketi na huku huleta tasbihi na mengineo. Illa nadahum munadin minas samaa, isipokuwa hutangaza mwenye kutangaza kutoka mbinguni akiwaambia maneno haya, anqumu maghfuran lakum. Watu wameketi kusoma Qur'an, soma hadithi, soma fiqh, leta adhkari, fanya khairi nyingineo, huwa hutangazwa na hadithi ni hasan, si dhaif, hadithi ya kubalika. Masala ya hadithi ukienda huambia anqumu maghfuran lakum, haya sasa regeeni majumbani, mushasamehewa. Ni khairi nyingapi? Yule keti na mipira umepata mambo kama haya. Kisha si tu kusamehewa, qad buddilat sayiatukum hasanat, na yale maovu yenu yamebadilishwa yamefanywa wema. Tizama ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Tizama Mwenyezi Mungu kutaka tukae katika vikao vya dhikri. Ndiyo Khalilur Rahman akampa mtume zawadi tukufu ya dhikri ili tupewe na sisi tuisikie vizuri. Kwa hivyo tukihudhuria kwenye majalis ya Isra na Miraj, vitu kama hizi tuzitie akilini sana, tuwe nazo, isiwe husomwa kila mwaka kila mtu shikandia ndanda zake hazitumiki. Itakuwa zawadi kama hii ambayo kwamba iliyotoka kwa mtukufu ikipita kwa mtukufu tukiletewa sisi, itakuwa zawadi haikupata mahali. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.